Hii ni amri. Unatakiwa kufa, kisha utafufuka tena.
Mbona leo nimeota ndoto kali sana? Hii ndoto ina maana yake. Haiwezekani niote watu wale wale ninaowafahamu. Hadi boss. Kesho siwezi kwenda kusaini fomu mpaka nijue hii ndoto inamaanisha nini.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Ah, asante.
Ha.
Niambie.
Safi. Karibu tupo.
Eh?
Karibu.
Ah, karibu.
Vipi sababu alipotoka?
Eti. Ah, nzuri. Sasa mimi tu nani kukusalimia tu basi.
Ngoja kunisalimie.
Eh.
Sawa bana, afu mwenyewe nilikuwa nataka kutoka.
Sasa hivi.
Hey, nilikuwa nataka niende nikaonane na bosi huko, unajua masuala yale ya kazi yale nilivyokuambia.
Ah.
Hey.
Eh, sasa uliongea na bosi au?
Ndio niongea naye.
Mhm. Ikaje?
Sasa akaniambia tukaonane leo ili tukaweke mambo sawa.
Leo.
Hey. Mimi hapa naweza nikapata kazi mwenzio.
Pale.
Hey.
Ah, labda. Utaona lakini.
Naweza nikapata. Hauwezi kujua kama bahati imeangukia kwangu.
Sisi hapa wengine tushakosa kazi.
Unajua kazi kidogo unapopata kidogo kidogo hivi unaridhika na kazi unayopata.
Eh, 100, 200 nini pale.
Unajua masuala ya kodi tena, ukisema ukae hivi mwenye nyumba hawezi akakuelewa ukikaa kwake bila kulipa kodi.
Eh, bado kodi umeme. Inakuwa changamoto.
We dada. We dada. Ah, utanisamehe, nilikuwa naomba kuongea na wewe angalau hata dakika 5. Ah, naomba unisikilize, unasikia? We dada. We dada.
Ongea chapu nikusikilize.
Ah, mi kwanza nitangulize samahani kwa kupotezea muda wako hadi hapa nilipokusimamisha. Ah, lakini nilikuwa naomba unisikilize tu kwa haya nitakayokuambia. Eh, hapa kwanza ningeomba labda kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi niweke mambo sawa humu ndani nimalizie malizie, si unajua? Mambo ya kuishi single haya.
Sawa.
Nimalizie humu ndani afu nisubiri hapo tunaenda.
Hapo.
Nimekuchelewesha eti?
Hamna.
Bwana fungie mlango, si unajua? Tuenzetu.
Saini hiyo fomu.
Siwezi nikaisoma.
Hapana, isaini kwanza, alafu baada ya hapo ndo utaisoma.
Ah, sawa.
Yeah.
Nakuja. Ah. Yeah.
Saini na hiyo hapo chini. Haya, soma sasa fomu yako. Ulichokisoma hapa ni siri yako wewe na fomu, na huo ndio mkataba mpya kwa ajili ya kazi yako.
Sasa kazi gani tena hii?
Hiyo ndio kazi, na usha saini fomu, hakuna kukiuka masharti tena. Unapaswa kufuata masharti yaliyoko kwenye fomu. Kama unavyoona fomu inavyosema ndio hivyo hivyo, hakuna kubadilisha masharti yaliyoko kwenye fomu. Na endapo utatoa siri uliyoisoma kwenye fomu, adhabu yako itakuwa ni kifo. Kitakachofuata ni kwa ajili ya kuapishwa ili uwe mwanachama mpya. Kuapishwa sio hiari, ni lazima. Hivyo basi, baada ya hapa utakaa siku moja, kisha nitakupigia simu tukutane sehemu ya kuapishwa. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Unaweza kwenda.